Na mchezaji wa URA sasa wakisalimiana na wenzao au upande wa pili kwa maana ya Simba Sports Club. Tayari timu tatu zimekwisha kuingia kwenye nusu fainali. Ya nne inatokea kwenye mchezo huu. Simba kikosi hakina mabadiliko, Moses Kitando akianza na John Bocco kule mbele, lakini Sante Kwasi akirejea tena nje. Ndemla ameanzia bench leo, Ndemla pamoja na Mohamed Hussein pia ameanzia bench. Upande wake kule amesogezwa Asante Kwasi, kama anacheza kushoto lakini anarudi ndani kidogo. Na hiki ni kikosi cha URA. Golikipa ambaye anaonekana mechi zote anadaka yeye, Alionzi Nafian akiendelea kukaa pale, lakini mbele leo Moses anacheza na Peter Lwasa, ndio mabadiliko kidogo, maana Lwasa huwa anaingia kipindi cha pili.
Peter Lwasa kawaida anakuwa anaingia kipindi cha pili, kwamba yeye ni kama wale wachezaji ambao tunawazungumzia, ni mchezaji ambaye mwenye kuweza kumaliza mchezo. Unajua kwa historia uwanja huu Peter Lwasa mara nyingi alikuwa anazifunga timu kubwa. Kwa mfano msimu uliopita aliweza kuwafunga timu ya Yanga, aliweza kuwafunga Azam. Kwa hiyo leo inaonekana ni mechi zake kubwa kama hizi anazopewa na mwalimu.
Kabumbu tayari limekwisha kuanza.
Nikianza na wageni kwa
Boko anaomba penati, mwamuzi amesema hakuna penati ya hivyo. Ilipigwa ile kati Boko anapiga kamgonga kapteni Alan Munaba, mwamuzi akakataa. Kwasi jaribu shuti ile la kwenda nje. Shiza Kichuya yani Alionzi,
Na aliweza kumwekea vizuri tu mwenzake, lakini kwamba ameshindwa ile kuweza kuupiga vipi ataupiga ili uende sawa sawa katika kulenga goli.
beki wa kushoto wa URA, kaa uzuri, apoteza tena. Kalama, Kalama de Boss, ndosha Mkude, Majwega pangua Mseja, mwamuzi asema amechezwa foul. Emmanuel Mseja.
Na aina ya faulu kweli, kwa sababu goalkeeper aliweza kumuingilia, japo ilikuwa ukiona kwamba si ya hivyo, lakini kutokana na alivyoweza kumuingilia
Nicholas Kagaba amewapenya katikati. Kagaba cheza watu ile, kaa uzuri, asante Kwasi. Mzamiru Yasin, Moses Kitandu, Moses kamata goalkeeper Nafian Alionzi. Zidi kuimarika mchezo mmoja baada ya mwingine. Moses Kitandu.
Moses Kitandu, lakini sehemu ambayo aliipiga alikuwa hatakiwa apige pale. Umeona ameweza kumpelekea goalkeeper, lakini kama angeweka engo ya pili zaidi basi ingekuwa mazuri mazuri zaidi kwake yeye.
Kwasi Mkude, asante Kwasi. Kaitia town ile, Boko kona. Almanusra. Krosi nyingi zinazokuja kushoto zote zinapitiliza.
Zinapitiliza kwa sababu kwamba anaingia sana ndani Kichuya kiasi ambacho analiacha gap kubwa liko wazi, kiasi ambacho ule mpira unatakiwa kuja kule pale ambao unatakiwa njia ile mpira anayotoa, anaondoka kwenye njia ya mpira. Kwa hiyo kama kwenye njia ya mpira ukiondoka lazima atokezea vitu kama hivyo.
Kwenda kwenye bench, Shiza Kichuya nafasi yake imechukuliwa na Mohamed Ibrahim Mo. Pengine ndio maana mwalimu kafanya mabadiliko hayo.
Nje inaharibika kiulaini. Sengine mwalimu kaona tatizo hilo, ndio maana akaona bora muondoe moja kwa moja.
Basi Hudu Muliki kuna kukabana kwa kutumia mabavu kweli kweli. Enoch Kibumba. Haya, Kalama, Kalama de Boss anaingia na 18. Kalama!
Kalama Debos anawalazimisha Simba wafunge magoli mawili. Kama wanataka kuendelea watalazimika kufunga magoli mawili. Rasto Nyoni alitishiwa akakaa, alidribu ya kwanza, ya pili, kama anapiga akapita kidogo, kama unakwenda nje. Emmanuel Mseja mikono yake haikutosha kuzuia mpira ule. URA goli moja. Simba bado hajapata goli. Mzee anasema Patrick Mbondo amecheza foul.
Na ni sahihi.
Yuko James Kotei pale na Kwasi. Jaribu Kwasi. Kwasi hatari kwa foul. Tengenezwa kidogo tu.
Na ni mpira ambao ulikuwa unaenda kwenye hatari zaidi, lakini uliweza kunyanyuka kidogo.
Yusufu Mlipili. Jaza ndani, Boko anaingiza ile. Mavugo. Moses Kitandu. Shuti lake linashindwa kuona lango.
Nashindwa kuona lango, lakini aliwekewa pasi nzuri sana yeye mwenyewe kwamba wanatumia nguvu sana kuliko akili wanapofika sehemu ya kumalizia.
Temla. Jaza ndani huku. Bado nafasi nyingine Kotei. Goal kick. Dakika zikizidi kusogea sogea. Jwega. Hudumuliki. Mchezo wa foul. Nje tu kidogo. Anaitwa Mlipili pembeni. Kadi ya njano kwa Yusufu Mlipili. Akwenda ile. Kamwekea mguu dhahiri.
Kamwekea mguu kwa sababu mpira ulikuwa ushapita mbele, lakini na vile vile wasiwasi wake tu kwa kuna mwenzie mbele anaweza akakaba.
Majwega. Kagimu. Kaingia nao mpaka ndani Shafiki. Kagaba na babatiza. Wanaonekana hawa mashabiki wa URA au Mo kainyanyiwa pembeni kule. Temla kaitupia mjini. Boko anacheza goalkeeper. Robas tena. Penyezo nzuri ile.
Safi sana.
Jitahidi sana goalkeeper Nafian Alionzi. Boko. Temla. Cheza wantu nzuri. Boko! Hata hivyo tayari alikuwa amekwisha kuotea. Masud Juma Irambona. Alikuwa tayari kuotea. Mpira ulimsubiria yeye. Naam. Hayawi hayawi. Mpira umemalizika. Mpira umemalizika. Kundi A likimaliza mchezo wake wa mwisho leo hii, ambapo Simba amekosa goli na URA wamepata goli moja. Na kwa msimamo sasa URA wanakuwa na alama 10 wakiongoza kundi hili, wakafuatiwa na Azam wenye alama 9. Hizi ndo takwimu kwa dakika zote 90. Mashuti ambayo ameona lango ni 6-1, yalokwenda nje ni 10-3. Kona Simba akipiga 4-5 URA, foul mara 9 kwa 14, kuotea mara 1 kwa mara 2, kadi ya njano ni 1 kwa kila timu.
Hakukuwa na kadi nyekundu. Simba akimiliki zaidi mpira kwa asilimia 59 kwa 41 za URA, lakini bado matokeo hayajawa mazuri kwa upande wao. Na shughuli ndio imeishia hapo kwa Simba. Kilimanjaro 7 coming soon. Simba 0 URA goli 1.
Alionza Nafian, the goalkeeper of URA, congratulations firstly. You only wanted a draw, but you get more than what you wanted. What do you have to say about the win today?
Well, I should say that it has been a collective effort. It has not been an individual game or performance, but we played together as a team. We know the display wasn't okay, but we had to do the best to go to the next level.
You seem a bit tough, you seem a bit aggressive, the whole squad from the beginning up until now. What was our secret today?
The secret was just the love for the team. Yeah.
Only the love for the team.
Yeah, the love.
So what do you have to say? You're going for the next round.
Since we have picked the rhythm of winning, I think we'll put a better performance than for today.
Congratulations and all the best.
Thank you so much.
Huyu alikuwa Nafian Alonso, goalkeeper wa URA leo, kimaanisha kwamba URA sasa wanaenda moja kwa moja kwenye hatua ya nusu finali baada ya kuitoa Simba.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.